Oza, mambo vipi bana? Leo niko na master, tumechila hapa katikati mwa mji wa Kakamega. Wanakuita nani kamanda?
Mimi naitwa Kendrick Kanumba.
Anasema unaitwa Kendrick Kanumba. Wewe ni kazini yake Steven Kanumba ama inakuwa namna gani?
Yeah. Azi.
Eh, hata umjui hata.
Namtambua.
Sasa mimi nataka nikuulize maswali matatu. Rahisi random ni tu. Swali la kwanza, gavana wa pili wa Kakamega anaitwa nani?
Gavana wa pili wa Kakamega, Honorable Wycliffe Oparanya.
Na. Unasema Oparanya, uko na uhakika kabisa ni Oparanya. Swali la pili.
Yeah.
Leo hii najua kwamba unafahamu vizuri katiba. Labda leo umepewa fursa ya kuweza kubadilisha kipengele kimoja pale kwenye katiba. Ni kipengele kipi hicho ambacho utabadilisha?
Kipengele ambacho nitabadilisha ni upande wa masomo juu hao wanafunzi kuna place fulani wamelialia.
Unasema utashughulikia masuala ya wanafunzi. Sijui kama kuna kipengele kama hicho, lakini mtazamaji utakuwa unatuambia. Swali la tatu na swali la mwisho. Najua kwamba we ni shabiki katika fani mbalimbali ya burudani tu. Najua kwamba unajua baadhi ya maselebu katika taifa la Kenya. Leo umepewa fursa ya kuchagua maisha selebu mmoja katika taifa la Kenya ambaye ungependa kuweza kuishi. Ni selebu yupi ambaye utachagua kuweza kuishi maisha yake?
Pale Eric Omondi hapo.
Unasema Eric Omondi utakwenda nayo. Timu sisi kwa sisi.
Ndio hiyo sasa.
Labda kitu gani ambacho nafanya uchague Eric Omondi?
Eric Omondi maisha yake yani naweza mlinganisha, anaishi upande, ana pesa upande zote, tajiri au maskini, wote anaonyesha kwa sawa.
Alafu nikuulize swali la mwisho la kizushi, uko na deo?
Mimi kwa saizi mambo ameniingia mrango.
Ah, single and searching. Mtazamaji, sina la ziada, tuonane.